Touch. Kitu gani cha kimiusho kipendi kwa Dayna Nyange? Leo siku yako.
Amesema anakuzinguaga sana mara nyingi.
Mimi sema ukweli.
Usiseme. Yaani tutakwambia tutasema baadaye. Kitu gani ukipendi kwa Dayna Nyange afu ni miusho?
Ana tabia akiwa na vibe, ajui una ratiba gani anakuhitaji. Hiki kitu mimi kinaniudhi sana.
Na ndio ambacho mimi nimesema, si ndio ambacho mimi nimesema.
Anaweza akakaa kimya miezi 6, mwezi wa 7 anaamka na vibe lake.
Na muda huo unataka kufanya
Alafu anakutaka muda huo huo. Yaani kuna kitu nimekifanya, yani hiki ungekisikiliza, una muda lini? Anambia kama kesho kutwa hivi nitakuja. Baadaye anapiga tena. Kwa hiyo umesema kesho kutwa
au tuje.
Lakini ungekuja bana.
Tachi,
Hii tabia sio nzuri.
kitu kingine. Wewe Tachi, profile yako ya mahusiano iko low sana, tuielewi mpaka sasa hivi. Dayna Nyange the same.
Si mimi nafuata kwa kakaangu. Si umeona simu yangu yenyewe?
Mambo yamewashinda kwenye industry.
Kinachokupa furaha kifanye kuwa siri.
Ya, furaha itangaze.
Tachi, au tuseme.
Kwa sababu kuna watu wengine wanataka kupita na mademu zetu kwa sababu majina anatuponza na tulishafanya vitu vya ajabu ajabu huko nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo
Unaogopa kisasi?
sio kisasi. Muda ambao unafanya ujui. Kwani wewe hujawahi kutembea na mtu ambaye ni mtu wa mtu afu akwambii?
Mimi sijawahi.
Lakini wewe Liki acha mambo.
Kwani inakuwaje? Kwani mimi mkiongelea mambo ya mahusiano mnanichanganya.
Tache.
Mimi sijawahi kuwa kabisa kwenye mahusiano. Kwa hiyo napata experience.
Haujawahi kuwa kwenye ngoja, haujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Ila jamani, dadangu naye aolewe bana.
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Eti amesema yupo kwenye mahusiano, lakini hivi Tachi uone asikia.
Hamna bana, aolewe. Hapa kwenye ndani nilikuwa namwambia aolewe bana.
Tache.
Sasa hivi ananiambia naenda nyumbani, naambia sasa hivi ungekuwa unaenda kwa mmeo.
Hivi uone kama kuna kanamna fulani hivi labda na moko hivi, ingawa na nyimbo, lakini kama kuna kanamna wewe maklip yao kama wanaenda
Moko kama mimi tu. Moko kama mimi tu.
Familia yangu ni watu wangu wa karibu sana.
Mimi mwenyewe washanisingizia.
kweli.
Unaonaje kusingizia?
Shauliza hivyo kwenye interview.
Unajionaje kusingizia? Hafai kwani?
Ni kukosa heshima tu.
Hafai kwani?
Sio kama Afayo ni dada yetu bana.
Kweli.
Lakini pia story nilionayo kuhusiana na Dayna bana anasia anapenda rangi nyeupe.
Rangi si msukuma. Kwani mbona jibu rahisi kabisa?
Maana nasia ngozi nyeusi kipengele kidogo.
Wewe Maonda.
Hamna, muda ukifika tu. Mimi nafikiri kwenye mahusiano ukiwa na mtu unaweza kuwa na mtu aina yoyote, alivyo vyovyote. Haya mambo ya kusemaga sawa, nitalegeza.
Punguza masharti.
Mwaka huu nikipunguza masharti mnakula ubwabwa.
Kaka zako wanaoa akina
Unajua
Mimi niko tayari kupiga vigelegele.
kwenye maisha ukitaka sana kitu perfect utachelewa.
Mbona nchanga?
Tatizo anataka kitu perfect sana. Yaani mtu akiwa hajanyoka siku moja tukasha mind. Sasa vitu hivyo havitakiwi.
hadi Jux kaoa, wewe hujaolewa.
Olewa. Utapata wapi mtu asiye kuchiti?
Wakati wewe mdogo wako, ndio?
Kuna kauli anakuambia michepuko ndo inadumisha ndoa. Chama pinzani ndo kinasababisha chama tawala kibaki madarakani.
Hamna, mimi na tu vitu tu vidogo tu, vidogo tu. Sio
Vitu gani bana hivyo vya kila siku na wewe naye olewa?
Dayna, kiukweli ukweli, sikia Dayna, kiukweli ukweli kabisa, achana ile ambayo uliongea kwenye ile interview. Una umri gani sasa hivi?
mimi ndo naenda 26 na nusu.
Dayna, hebu tuache.
Hamtaki kwe.
Mimi
Hamtaki.
Mdogo
I'm still young.
Ila
kakake sema.
You are still, sikia Dayna alichosema.
mimi siingilii.
You are still
I'm still young, very young.
Miaka 20 na nusu.
26. Sasa hivi ni 26 na nusu.
Kwani afiche miaka yake 26?
Si 26 na nusu.
26. Bwana.
Mpaka mwezi wa 5 ndo naweza kufikisha 27. I'm not sure. Labda naweza
Kwani wewe na nani na wewe na Kajala nani mkubwa?
Na Lina.
Kajala mkubwa.
Lina.
Ai, wale ni wakubwa sana. 26 nafikiri wengine watakuwa na 30 30.
Kwa hiyo Lina mkubwa?
Hao watakuwa wakubwa. Yaani Kajala, Lina, sijui Yami basi wakubwa wakubwa.
Mpaka hata sitaki kucheka hivi.
Anataka kutoa siri.
Hamna, anajua.
Siri gani? Mimi najua cheti au?
Si mdogo wako, dada yako unasema.
Sawa, lakini siwezi kufuatilia kila kitu.
Maana kuna interview ulitaja unasikia Touch, kuna interview nyingine alitaja umri mwingine.
Hautaka nisikie na
Nilisema miaka mingapi?
Ulisema sio una 21.
Ah, sasa si ndio ilikuwa bado bado nakuwa.
Sema mwaka huu ile interview.
Ni 26.
Ilikuwa mwaka jana
Una kumbukumbu, una kumbukumbu.
26, 26.
Hapana, ilikuwa mwaka jana ya.
Unajua siku nyingine unaweza ukaamka ukajiona mdogo.
Una kumbukumbu.
Sasa inawezekana hiyo siku niliamka.
Kwa hiyo ukiamka tu unajihisi wewe bado mdogo.
Lakini sasa ndo maana nikaona nisidanganye, niseme tu kweli 26.
Tachi, nataka uzungumze kidogo. Nimeona wasanii wengi sana wamejitokeza. Billnass, mtu ambaye ukimwangalia amekuwa katika mikono yako. Umemwona pia wasanii wengine kina Whozu, Dolly Sexy huko hapa pia wengi, Dayna Nyange kama hivyo. Hii imekupa picha gani ukiwa kama producer kuona kwamba mashabiki, wasanii wanarudisha love ile ambayo mnawapa studio, mnaproducia ma hit song kama hivyo?
Ni raha kwa sababu mwisho wa siku inabidi tukisherekee tulichokifanya.
Kweli.
Mtu yoyote ambaye anafanya kitu kwa madhumuni ya kifike sehemu, akiona matokeo yanakuwa mazuri lazima ufurahi.
Kwa kumsaidia kitu kingine, T-Touch amewekeza sana kwa watu.
Kwa hiyo
T-Touch mimi nimemfahamu T-Touch miaka mingi sana. T-Touch ni mtu ambaye binafsi yangu nafikiri yeye anaweza kuwa ananielewa zaidi. Mimi naweza nikawa bora hata sasa hivi naweza nikafanya kazi sehemu nyingine. Kabla sijaitoa lazima niongee na T-Touch. Touch na kazi fulani, kwa sababu kuna namna nilikuwa nahisi kama huu ni familia yangu, namkosea, nataka kazi zote nifanye naye. Umenielewa? Sio kwa ubaya. Ni the way ambavyo tunaishi. Sasa na kitu kingine, ukimwona mtu anafanya kitu kama hichi na watu wanakuja, sio hichi tu. Hata nyumbani unapotaka kufanya sherehe, ukiona watu wanakuja ujue na wewe unaenda. Kwa hiyo iko hivyo.
Kweli.
Hata kwenye michango, ukitaka kufanya mchango lazima watu wakupatie pia.
Sawa.
Okay, sawa. Touch kwenye Insta story yako mara nyingi tulionaga kuna zile posti zako. Mimi huwaga nahisi kwamba kuna msanii tayari Touch kaisha mvuruga huko.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna barua zako unazipigaga zile za Touch kagombana na nani? Kuna namna yote wasanii waga wanakuvuruga mpaka unaenda Insta story unaandika hivi.
Au ni mshauri wa watu.
Hamna, ukifuatilia sana mimi na shape lifestyle. Yaani ndio jinsi nilivyo. Mimi napendaga hata nikikaa studio, napendaga sana kuongea na vijana wenzangu.
Madini mengi.
Kwa hiyo siongei tu kuhusiana na mimi, naongea na life, naongea na kuhusiana na maisha yote. Siongelei tu kuhusiana na wasanii.
Sema tabia ya kupostia story 50 kwenye status utupumzishe.
Touch kwa kweli zile.
Zinakuwaga nyingi, una double tu.
Kingine hapa Touch.
Hapo unakuta Touch hana hela au?
Hayo unakuta ni story anakuhadithia kitu.
Kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba T-Touch hajawahi kuproduce muziki wa amapiano. Why?
Anazo.
Mbona kafanya?
Ipi?
Ni ipi?
Nakupa hela.
Ni ipi?
Na piano jipya limetoka.
Nakupa hela, nakupa hela hapa. Roger, ukitaja wimbo wa amapiano mpaka produce Touch.
Ipi? Emtaje?
Kuna nyimbo alimefanya Mwaisa Mtumbadi, ile piano ile.
Sijapiga mimi beat.
Naambia.
Alipiga dogo mmoja hivi. Wao waliomba tu kurekodi pale studio.
Lakini design ya Touch ilihusika mle.
Waliomba lakini sijatengeneza mimi.
Touch hajawahi kutengeneza wimbo wa amapiano.
Kweli?
Sijawahi.
Kweli?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu tu ya kujichagulia vitu vya kufanya.
Unaona kama ni trash.
Sometimes napenda no, so kama trash, kama inawapa watu wengine hela. Sio kwamba ni trash, ni kujichagulia tu, sio kila kitu utafanya. Utachukua kila takataka?
Kwa ni takataka.
Hamna, sio takataka.
Na pia kutokana na
Nimesema huwezi kuchukua kila takataka ukaweka kwako, unajichagulia takataka classic.
Touch, nataka uzungumzie kuhusiana na post yako.
Jibu unalo.
Kuna siku moja uliposti Insta story ukasema kwamba naomba msiniharibie msanii wangu. Ulikuwa unamzungumzia Billnass. Ma producer, naomba msiniharibie msanii wangu. Kwa nini uliandika ile?
Mimi niwe mkweli. Kuna baadhi ya nyimbo labda kwa the way ambavyo namjua Billnass kuna
Ya mapiano au?
hamna. Na yeye waga ananitumia nyimbo hii unaisikiaje? Mbona mwenyewe anamwambiaga ya labda kitu. Ukitafuta kitu kingine. Kwa hiyo napenda sana Billnass akiwa pia anafanya classic. Kwa sababu classic ni mziki ambao unaishi, unakutengenezea nafasi kubwa. Kuna wasanii wa zamani tunawaona walikuwa wanaimba zamani, lakini mpaka leo wanatuimbia kwa sababu ya classic. Umeona kwa mfano TikTok. TikTok hujawahi kuingia ukakuta nyimbo za zamani zinaiti mule. Na walikuwa hakuna TikTok, hakuna nini, na maana wale ndio walikuwa mbele ya muda. Kwa hiyo mimi binafsi yangu napenda sana Billnass akifanya classic. Yaani anakuwa na ukisikia Komela unaonaje?
Yeah.
Yaani ile ni nyimbo ambayo haiwezi kufa, kila kipigwa inakuwa mpya.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo napenda Billnass astiki zaidi kwenye muziki huo. Kwa hiyo
Ni wimbo gani ambao uliukataa wa Billnass?
Maneno
siwezi kutaja.
Si umeshatoka.
sikia.
Hakijatoka.
Mbona nataka kumgombanisha?
Unamsikiaje Billnass kwenye piano?
Anafanya vizuri. Yaani mimi nilichosema sio kwamba afanye vizuri anapofanya ule muziki, lakini nimejichagulia mimi kwamba napenda akifanya classic zaidi. Si unanielewa?
Unataka kuhusisha kama pengine Touch na mpiga dongo stukizi na nini.
Hamna. Siwezi kufanya hivyo. Why?
Wewe una beef na Stukiz?
La nini? Kwa sababu gani? Ili iweje?
Asi ushindani tu wa kibiashara.
Hamna ushindani. Mimi biashara yangu iko tofauti.
Mnaongea lakini fresh.
Yaani mimi biashara sana, mimi biashara yangu iko tofauti. Yaani production yangu mimi ninavyoifanya, format yangu mimi, ndio maana huwezi kupata producer wa aina yangu. Yaani mimi utaniweka kule, wao utaweka kule. Yaani ndio jinsi nilivyo. Yaani format yangu iko tofauti. Haifanani na mtu mwingine yoyote unayemuona.
Okay, sijui kama Stukiz alikuwa na brag kwenye mitandao pale ambapo walipodai kwamba yeye sasa hivi Anachaji milioni 6 kama sijakosea. Alisema kwamba msanii yoyote atakakuja kwenye studio yangu mimi nachaji milioni 6.
Okay.
Hii kwa Mr. T Touch ikoje?
Ni sawa kwa sababu kila mtu anajua namna gani amewekeza na biashara yake anaifanyaje. Mimi ukiniambia, umeona kwa mfano, mimi nikifanya event, mimi nimeanza kufanya event kabla. Yaani ukimtoa Majani na baadhi ya maproducer, mimi pia nilifanya event kabla hizi unazoziona. Unajua hicho kitu au haujui? Mimi nimeanza kufanya event mikoani. Muulize Billnass, nimemchukua Billnass akiwa na ligi ndogo tu ile. Tumeenda kufanya show na tumepata hela. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kila mtu anajua biashara yake na shape vipi. Mimi naweza nisitaje hela ya kumchaji msanii kwa sababu kuna baadhi ya hata hao kina Billnass tungesema kwamba Billnass kama hauna milioni 5 siwezi kurekodi. Ina maana Billnass kwa kipindi kile milioni 5 angeitoa wapi? Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndo ambaye tunayo Billnass leo hii anatengeneza hela nyingi, anafanya hela nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku sitaki kujaji kitu chochote kile. Biashara ya mtu anaijua yeye binafsi. Sijui unanielewa. Wewe unajuaje hapa pengine ana mkopo mtu huko inabidi alipe, wewe unajuaje? Au mimi labda nimekopa benki ninadaiwa milioni 300. Ni ukija roja lazima nikukamue kwa sababu una hasira zangu.
Touch la mwisho hapa. Bado kuna wasanii wanarekodi bure kwako, wakubwa, watu kama wakina Dayna Nyange, wakina Billnass wanarekodi bure.
Wapo.
Bure kwa kupenda wewe
Bure kabisa.
Free. Free. Tena mimi ndo namuita.
au bure hana hela?
Sasa wewe unanufaika nini wewe na muziki wake?
Free. Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Free ndo pure expensive. Ndio maana unaiona hivi.
Oyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.